Man jalasa majlisan yuhya fihi amruna lam yamut qalbuhu yawma tamutu fihi alqulub. Mtu yoyote anayekaa kwenye majlis, kwenye kikao ambacho linatajwa jambo la Ahlul Bait alayhimussalam, mtu huyo moyo wake hauwezi kufa siku nyoyo zitakapokufa. Mtu yoyote anayekaa kwenye kikao ambacho kikao hicho wanatajwa Ahlul Bait, yanatajwa masaib ya Ahlul Bait, Allahu akbar, lam yamut qalbuhu yawma tamutu fihi alqulub, siku nyoyo zinapokufa, wakati nyoyo zinapokufa, nyoyo za watu wanaokaa kwenye majlisi hazifi. Tafsiri moja muhimu sana na nzuri hii, lam yamut qalbuhu yauma tamutu fihi alqulub. Yauma hapa sio kwa maana ya siku ya kiyama tu, la. Yauma hapa ni dharfu ya zama, yani ni wakati wowote nyoyo zinapokufa, moyo wa watu ambao kawaida yao wanalihuisha na kulikumbuka jambo la Ahlul Baiti, hao nyoyo zao hazifi. Na ndiyo maana kuna tofauti kati ya watu wanaohudhuria majalis, wanaohudhuria vikao vinavyotajwa Ahlul Baiti na watu ambao hawahudhurii vikao hivyo. Nyoyo zinapokufa, zinapokuwa hazina huruma, zinapokuwa hazina dini, zinapokuwa hazimtambui Mungu, ndio kufa kwa nyoyo huko. Nyoyo za watu zinazohudhuria vikao vinavyotajwa Ahlul Baiti, nyoyo zao huwa na huruma, nyoyo zao hubakia na dini. Na ndiyo maana unapata marajii wetu na maulama wetu wametilia mikazo majalisi kufanywa ndani ya majumba, kwa sababu majlisi inapofanywa ndani ya nyumba, majlisi zina tabia za kuhuisha nyoyo zilizokufa. Yoyote mwenye kukaa katika majlisi ambayo linatajwa jambo la Ahlul Baiti alayhimussalam, mtu huyo nyoyo yake haiwezi kufa kile kipindi ambacho nyoyo inakufa.